Kulikuwa kuna watoto wawili pembezoni mwa barabara mwanangu. Mtembeo ulipofika miles 100, Meja anatokeza tena kichwa chake na kuambia, hongereni sana vijana, naona mnapiga kazi kweli kweli, safi, mkipewa kazi mfanye kazi. Hii ni noma. Nikuulize unaotazama utaweza? Ulipofika miles 103, vijana wakaanza kujadili, je, hiyo wishi ya mwisho ambayo utapewa uombe chochote ambacho unataka, ni nini ambacho unatamani uombe? Peter akasema mimi nitaomba tuwe washindi wawili badala ya mshindi mmoja. Ray akadai kwamba mimi nataka kubadilisha system nzima ya serikali. Akasema kwamba Ray, wishi yako bana haiwezi kubadilisha hali iliyopo sasa hivi. Maumivu na kuchanganyikiwa vikiwa juu yao, wakaanza kutukana, wewe Meja mshenzi tu, wewe Meja, Meja ulitudanganya Meja. Jioni inaingia na mvua ni kali sana na baridi inapiga kila kona. Ray bana anashindwa kutembea vizuri, Peter akawa anamsaidia. Asubuhi inafika miles 144, Arthur anabanwa kupup. Anakaa pale anapup. Kisha akamtia onyo. Arthur ikabidi anyanyuke hivyo hivyo haraka haraka huku akiwa anaendelea kupup. Akavaa kabla hajamaliza. Wenzake wakaanza kumtania, mwenyewe tunatembea na kamnuko. Vijana wakawa wanaendelea kuwanatiana moyo kwamba da, sema tumetoka mbali mwenetu, tumechoka lakini hebu tukaze. Ray akaanza kumhadisia Peter kuhusu baba yake ambaye Ray anadai kwamba baba yake mtu ambaye alikuwa ni shujaa. Baba yake alimfundisha philosophies nyingi ambazo zinahusiana na mambo ya kiserikali na usaliti katika eneo la kiserikali. So siku hiyo ndio ukawa mwisho wake baada ya Meja kumuua baba yake. So hapa tunagundua kwamba baba yake na Ray bana aliuawa na huyu Meja. Kisha Ray akamwambia Peter kwamba niko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi cha baba yangu mzazi. Mwishoni akiniuliza niseme nini, nitaomba wishi moja tu. Nitaomba wanipe bunduki ili nimuue Meja. Kisha endelea kusambaza chuki zake, sema naona tu angalia angalia tu. Peter akamwambia sio kasirikia kwa sababu hata wao ni wahanga wa serikali ambayo inaendelea katika madaraka. Ilivyofika miles 170 hakuna mtu alikuwa anatamani kuongea. Kila mtu sasa ameshachoka. Anaanza kuona mbona huu moto ni mkali, nitauweza kweli? Kuna mtu tayari mguu wake ushaanza hadi kutoka damu kwa sababu ya kutembea. Akaomba wanajeshi wamsaidie, huku akiwa anapanda kwenye ile tenki ili apande labda amsaidie lift, lakini wanajeshi akamtia kitako cha bunduki, dogo akaanguka chini na kifaru kikawa kimempitia kwenye miguu yake na akabaki pale chini. Wanajeshi wakaanza kutoa onyo la kwanza, huku anapiga kelele msaada, onyo la pili msaada, onyo la tatu msaada, na vijana wakawa wamefika miles 201. Hanki akawa amechoka sana. Ray akawa anamtia moyo, tembea mwanangu, tembea. Lakini Hanki alikuwa amekata tamaa. Hasira akageuka akataka kumvamia askari moja. Haikuwa wazo zuri, akapigwa risasi hapo hapo na kuondoka. Aliyochanganyikiwa na hasira akamkimbilia rafiki yake huku anajiuliza kwa nini, kwa nini? Kapewa onyo, wewe mwanangu tutakuchapa. Ikabidi Ray amfuate pale amtoe, oya kaza mwanangu, kaza, najua inaumiza ila kaza. Asubuhi inafika, wamefika miles 209, lakini waliobaki ni washiriki 6 tu. Kutoka 50 mwanangu, so poa. Wakakumbushana kwamba Hanki bana kaacha mwanamke, so mshindi yote atakayebakia basi atamsaidia kudonate kwa ajili ya maisha ya mke wake. Time watu walikuwa wanamtenga Gary kwa sababu Gary alikuwa na mambo ya ujinga ujinga. Gary anamsogelea Ray anamwambia kwamba da, nimehuzunika sana Hank alivyofariki kwa kweli. Unajua nimekuwa na matani lakini kifo cha Hank kimenisikitisha sana. Dai kwamba sikumaanisha vile, sikutaka litokee na sikutaka iwe vile. Gary akaomba msamaha, pia akaendelea kukazia kwamba halikuwa kosa langu wanangu. Kisha naye akatoa ahadi kwamba basi kwa kumaanisha pesa nitakazopata donate pesa kwa mke wa Hank. Basi ile group likawa limekubaliana bana, wakaanza kuwa wakapatana, wakawa kitu kimoja. Wakiwa wanatembea, Gary bana, kumbe jambo alilofanya nyuma lilikuwa bado linamuumiza, so akataka kujiua. Akawa ameanguka chini. Wanajeshi wakampa onyo la kwanza, onyo la pili, kama kawaida wakapita na kichwa chake shwa. Miles 260 vijana wakaanza kuimba ili kujipa mudi ya kutembea. Siku ya tano ikafika, wakawa wamefika miles 278 na wakawa wamefika katika njia ambayo ni karibu na nyumbani kwa kina Ray. Kijana mmoja akamwambia, Ray ana bahati kwa sababu anapita hapo atamuona mama yake. Lakini Ray akamwambia kwamba so bahati, hakuna cha bahati yoyote hapo, sababu hii itakuwa ni mara ya pili ambayo nitakuwa nimemtelekeza mama yangu. Miles 286 wakapita katika ule mtaa, kiatu cha Ray kikaanza kumvuka. Akamwambia kwamba hicho kiatu kitakuchelewesha, mwisho wa siku utakufa, so ni heri ukitoe tu. Ray ikabidi avue vile viatu. Toa kiatu, Ray akaonekana alikuwa anavuja damu kutoka kwenye unyayo. Oya, so poa. Mbele hivi akamuona mama yake. Ray akashindwa kujizuia, akataka kumkimbilia mama yake akamkumbatia.
Lakini mamake akakataa, usinisogelee, usinisogelee. Peter akafika pale kwa haraka akamvuta, akamvuta. Ray ikabidi asogee. Katika maumivu makubwa, Ray anamuona mamake yule, kwa sababu kidogo tu wanajeshi wampige. Ray anapiga kelele, anambia mama, nisamee, mimi sio bora kama baba yangu mzazi. Tembezi akaendelea, ikabidi Peter aanze kumhadithia Ray kuhusu familia yake. Peter akamwambia Ray kwamba mimi wazazi wangu walishafariki, walikufa wakiwa vitani, so wakanipeleka nikaishi na anko wangu. Anko wangu alikuwa ananitesa sana, so siku moja nikamtwanga nikampiga akawa amekufa. Nikiwa na miaka 10 nikaanza kuishi maisha mtaani ili niweze kusurvive. Ikabidi niwe naiba huku niwe napambana mtaani. Siku moja akiwa katika mashindano ya kupigana, adui yake akawa ameshika kisu na kumkata kidogo katika upande wa sura, ishu ambayo ilimpelekea Peter kupelekwa hospitali. Kuanzia siku hiyo Peter anadai kwamba alijilaumu sana, lakini alijifunza na kujiahidi kwamba atahakikisha anatafuta nuru hata kama kuna wakati wa giza kiasi gani, na kama nitashinda nitatumia pesa hizi kuwasaidia watoto yatima. Maili 306, jamaa anaambia kwamba hapa hatuna haja ya kuwa marafiki kwa sababu tukisema tusaidiane tu sijui tupeane moyo hapa hatutomaliza ile game. Arthur akaanza kutoka damu puani, wengine wakaanza kupretend kama vile hawajali kabisa kuhusu hilo tukio. Kari kwa hasira akamvamia askari mmoja, akamnyang'anya bunduki, akampiga risasi mpaka akafa. Vijana walijisikia vibaya, wakaziba masikio yao wakijua kabisa kwamba Kari ataondoka tu. Kari hakutaka kuuawa, alitaka kufa kishujaa. So kabla hajapigwa risasi akajifuta mwenyewe. Mali ilipofika 324, kuvuja damu kwa pua ya Arthur ikazidi kuwa ni hali tete. Wakaona sasa tupretend mpaka nini? Ikabidi wavunje ile hali ya kupretend, wakataka kumsaidia Arthur akiwa anajua kabisa kwamba sina muda wa kutosha, akamwambia hivi, ikitokea mkishinda basi mumpelekee bibi yangu kiasi fulani tu cha pesa. Pia nawaomba msigeuke nyuma hata kama mtasikia kitu chochote. Arthur akawaponyoka akarudi zake nyuma taratibu, akasogelea gari la jeshi na mwanajeshi akachomoa kitu pia. Siku naingia wamefika miles 326. Sasa wamebaki watu watatu. Meja akatokeza kichwa chake tena akaanza kuwapongeza. Ray akakasirika akaanza kumtolea maneno ya kashfa Meja, lakini Meja atetemeki, anamwambia kwamba safi sana, unatakiwa na moyo kama huo, na hizo tabia za kiuaji ni za mtu ambaye anatakiwa awe mshindi. Stephen anamwambia kwamba nimetembea sana kwa muda mrefu na nitafurahi kwamba kati yenu mmoja wenu awe mshindi. Kisha Stephen anabaki kwa nyuma na Stephen anapigwa risasi japokuwa alikuwa ni mtoto wa mwanajeshi. Baada ya muda mchache vijana wanasogelea mwishoni na mvua inanyesha. Ray anadai kwamba nishakuwaga naogopa kifo, lakini sasa hivi siogopi kifo chochote, sababu tayari nimeshaona watu wengi wamekufa, nimeona vijana wenzangu wengi wamekufa, so siwezi kuogopa kitu chochote. Miles 331, vijana hawa wawili wanafika mjini. Wakati huo wanakutana na kundi kubwa la watu likiwa linawapongeza. Peter akamwambia Ray kwamba wewe inabidi ndio ushinde, kwa sababu inabidi kukutana na mama yako. Lakini Ray akamwambia kwamba acha ujinga mwanangu, hebu tuondoke. So akawa anaendelea kutembea. Then Peter akaendelea kutembea bila kujua kwamba Ray bana alifanya maamuzi ya kusimama nyuma. Anageuka hivi anamuona Ray amesimama. Kabla Ray hajafa akamwambia Peter, naomba niombe msamaha kwa mama yangu mzazi. Wakati huo huo Meja tokea na kumchapa risasi. Peter analia tu kwa maumivu makali sana. Meja akampongeza sana Peter, kisha akamwambia aya, wewe unawishi kitu gani? Peter akasema kwamba natamani kupewa bunduki ya kijeshi ili siku moja niwapatie watoto wangu alama ya ushindi ambao nimeupata siku ya leo. Wanajeshi wakaona mpaka tunaijua hiyo. Lakini Meja akamwambia mpeni. Akasogea akampatia ile bunduki. Baadaye kwamba Peter ni mtu mzuri. Baada tu ya kumpa bunduki Peter, Peter akainyosha bunduki kumwelekea Meja. Meja akaanza, he, Peter vipi tena? Meja akamwambia, oya, je, utashinda vitu vikubwa, utashinda utajiri, utashinda pesa nyingi, umaarufu huko kwako. Lakini Peter akapiga makelele, hii ni kwa ajili ya Ray. Akamtandika risasi Meja, akaangusha bunduki chini na kuanza kutembea. Kisha Peter akaondoka, na huo ndio unakuwa mwisho wa hii movie. Anyways guys, naomba bonyeza alama ya kusubscribe tufike target ya subscribers 1000, na Mwenyezi Mungu akubariki sana, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. See you yesterday.